Idara ya upelelezi imethibitisha kukamatwa kwa Ibrahim Haidar Yusuf, mmoja wa vijana walionaswa kwenye picha za simu wakiikosea heshima bendera ya Kenya wikendi iliyopita wakati wa mechi kati ya Mogadishu City na Police FC uwanjani Nyayo. Ibrahim mwenye umri wa miaka 17 amekamatwa saa chache tu baada ya Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kumwagiza mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin kuwasaka na kuwakamata wote walionaswa wakiikosea heshima bendera ya taifa. Kamau Mwangi sasa anaarifu.
Ibrahim Haidar Yusuf ndiye mshukiwa wa kwanza kunaswa na makachero wa DCI kufuatia picha hizi za simu zilizosambaa mitandaoni zikimwonyesha yeye na shabiki mwingine wa timu ya Mogadishu FC wakikanyaga na kuikosea heshima bendera ya Kenya. Kukamatwa kwa Ibrahim mwenye umri wa miaka 17 kunajiri baada ya Wakenya kuteta wakitaka wawili hao kuchukuliwa hatua kufuatia tukio hilo la Jumamosi iliyopita wakati wa mechi kati ya Police FC ya Kenya na Mogadishu City ya Somalia ugani Nyayo. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyethibitisha kuwa msako unaendelea kumsaka shabiki wa pili, anasema watajibu shtaka la dhihaki kibinafsi baada ya tukio hilo kutishia uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa haya jirani.
The two young men who were involved in that act of desecration of our national flag are personally responsible. The government and the people of Somalia are not responsible at all.
Sehemu ya pili ba ya sheria za nembo za Kenya inamzuia mtu yeyote kuzikosea heshima kwa vitendo, maandishi au hata hotuba.
Ipeperushwe juu juu.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.